Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Innahu ballagha ar-risalah wa adda al-amana wa nasaha al-ummah wa maha dhulmah wa kashafa al-ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadyi hadyu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a dhuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab wa lahum 'adhabun alim. Walillahi mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Sadaqa Allahu al-azim, balagha rasuluhu nabiyyul karim, wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minash shahidin wash shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Yani kila kilichokuwa hai kitakufa, yani kila kiumbe chenye nafsi kitaondoka katika ulimwengu. Almautu haq, mauti ni kweli, ni haki, ni jambo ambalo liko wazi. Subhana man kataba albaqaa li nafsihi wa kataba alfanaa li jamii khalqi. Mshairi anasema ametakasika Mola ambaye ameandika kutoweka kwa viumbe vyote katika dunia, yani kufa.
Na kubakia kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Mara nyingi watu tunasema nafsi yake Allah, nafsi yake. Yaani tukisema Allah nafsi yake tunamaanisha dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah sio nafsi. Ndio maana katika ayat ambazo ni mutashabihat mara nyingi tumeambizana katika aya zilizopita mwanzo mwanzo suratu Ali Imran, zirudishe katika muhkamat utapata jawabu lake. Nabii Isa alimwambia Mwenyezi Mungu, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Anamwambia Mwenyezi Mungu, wewe unajua kilichomo ndani ya nafsi yangu Isa, na mimi sijui kilichokuwa katika nafsi yako. Usikamhutubia Mwenyezi Mungu nafsi. Sasa wale wanaotafuta dosari katika Qur'an wanasema Mungu wa Waislamu kumbe anakufa, kwa sababu aya zake zenyewe zinasema kullu nafsin dhaiqatul maut, na kuna aya imesema ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ina maana Mungu wao na yeye ni nafsi, kwa hiyo na yeye anaingia katika hii aya kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itakuwa na yeye atakufa pia. Ikiwa umeshindwa kufahamu nafsi ikitegemezwa kwa Allah ni kitu gani, nenda katika aya zinazomzungumza Mwenyezi Mungu yeye ni nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ashakujibu kwamba yeye hayumo katika hao wanaokufa. Kullu nafsin kullu shay'in halikun illa wajha, isipokuwa dhati yake Allah, yeye ndo atabaki. Katika aya nyingine, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule ambaye yuko hai, la yamut, hafi hafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi aya zinakutafsiria, lakini kwa yote, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, kilugha inaitwa mushakala. Kilugha, kiadab, literature ya Qur'an inaitwa mushakala, yani lafdhi ni moja, maana ni tofauti. Na aya nyingi zipo katika hali hiyo ndani ya Qur'an. Mfano qalu innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim. Tabia ya kufanya watu istihzai sio katika tabia za Allah subhanahu wa ta'ala, tabia za wanafiki. Nasema innama nahnu mustahzi'un, msijali, sisi tunawafanyia istihzai, tunacheza shere tu hawa, tunawaramba vichogo tu, sio tabia ya Allah. Lakini Allah naye anasema Allahu yastahzi'u bihim. Unaona, lafdhi ni moja lakini maana ni tofauti. Wao wanafanya istihzai zao na kuwachezea Waislamu, sio kwamba na Mungu anawachezea wao na kuwafanyia istihzai. Yani Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kanachokifanya. Allahu yastahzi'u bihim, yani atawalipa kwa istihzai zao hizo. Aya nyingine, wamakaru makran wa makarna makran. Au katika aya nyingine, wallahu khairul makirin wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Vitimbi, Mwenyezi Mungu sio mwenye vitimbi, vitimbi vya hawa watu. Sasa anasema wao wanafanya vitimbi na Mwenyezi Mungu anasema na sisi tunafanya vitimbi. Lafdhi ni moja lakini maana yake ni tofauti. Yani wao wanafanya vitimbi, Mwenyezi Mungu anavitegua vitimbi vyao. Wewe ukisikia taalamu ma fi nafsi, hai kwamba nafsi na Mungu ni nafsi, mushakala. Tunapenda kutoa ule ubeti katika lugha ya Kiarabu. Yule baba alitaka kutoka nyumbani kwake, watoto wake wakamwambia tukuandalie nini? Yani chakula, toa rai ya chakula ukipendacho ili tukupikie. Akasema itbakhuli jubbatan wa qamisa, ikhtari shay'an natbakhuhu lak, tupe menu yako ya leo tukupikie. Yeye akasema itbakhuli jubbatan wa qamisa. Yeye akatumia neno lile lile, sasa nipikieni kanzu Na joho, maana ndo ameshakamata bakora yake anataka kutoka. Wale wanamwambia tukupikie nini, kana kwamba anawaambia sasa hivi si wakati wa kunipikia, sasa hivi nataka koti na kizibao changu, lakini katumia neno lile lile itbakhuli, nipikieni, lakini lafdhi ni moja, lakini maana ni tofauti. Sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sio nafsi, laisa kamithlihi shay'a. Zile sifa zinazosifiwa nazo mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama utaziona basi kuna taawilati zake, sivyo kabisa. Usimfasiri Mwenyezi Mungu kama wewe si unaona na Mwenyezi Mungu si anaona. Uonavyo wewe na anavyoona Mwenyezi Mungu ni sawa? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, anasikia, anaona. Kwa hiyo akisema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila kiumbe, kila mwanadamu ataonja mauti, yani kuonja, yani atayahisi mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika si lingine mtalipwa kwa ukamilifu malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, atakayeepushwa na moto. Hapa katumia neno zuhziha kana kwamba moto ni smaku inayovuta, kana kwamba watu wote wanavutwa na moto. Sasa kuna baadhi wataepushwa na kutenganishwa, smaku ile isiwavute. Kwa hiyo ndio maana tukatumia neno faman zuhziha anin nar, atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi, faqad faza, huyo amefaulu. Wamal hayatu dunya, na haukuwa uhai, yani maisha ya dunia, illa mataa. Alimamu Sha'rawi anasema inna Allaha lam yudhlim ad-dunya au lam yadhlim ad-dunya, Mwenyezi Mungu hakuidhulumu dunia, aliipa haki yake. Akasema dunia ni starehe, dunia ni starehe, lakini akatanabahisha kwamba sio starehe zenye kudumu, ni starehe za kumdanganya mtu. Lakini kweli dunia ni tamu. Ndio Mungu akasema inna wamal hayatu dunya illa mataa alghurur, starehe zenye kudanganya. Hiyo ndo aya ambayo tulimaliza wiki iliyopita, lakini naomba niaridhi baadhi ya mambo muhimu yanayofungamana na jambo la kufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tusitamani kufa. Katika hadith Bwana Mtume anasema la yatamannayanna ahadukumul maut min dhurrin asaba, asitamani mmoja wenu kifo kwa sababu ya tabu zinazomzonga, kwa sababu ya misukosuko ya dunia, kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya maonjo mbalimbali, ukasema natamani ningekuwa sipo katika hii dunia, ukatamani kufa. Na wengine wakafika mpaka kucommit suicide, kama tunavyozungumza kwamba maradhi makubwa leo ni stress au kumahanika au msongo wa mawazo. Kafika pahali mtu akajitoa uhai wake. Sisi Waislamu tunaambiwa la yatamannayanna, tena kwa msisitizo, asitamani, asitamani mmoja wenu almauta min dhurrin asaba, kwa sababu ya mitihani yaliyomshukia. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa mtu hana budi kutamani kifo, yani dhurufu zinaonekana huyu mtu hana budi, anataka kufa tu. Mtume akasema ikiwa hakuna budi unatamani kufa au unataka kufa, falyaqul, basi sema maneno haya, omba hii dua: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa amitni idha kanat alwafatu khayran li. Pengine mtu ameugua miaka 3, 5, 7, 10, haponi, naona nateseka tu, basi aombe dua hii. Nataka kufa, akiasitamani kufa, aombe dua hii: Allahumma, ewe Mola, ahyini, nihuyishe, yani nipe uhai, ma kanat alhayatu khairan li, kama kuishi ni kheri kwangu, nipe uhai niishi. Wa amitni, na nifishe, niondoe, niue, katika hii dunia. Idha kanat almamatu khairan li, ikiwa kheri yangu iko kwenye kufa. Hii dua omba, kama imefika pahali unatamani kufa, omba dua hii. Tunaelewana? Lakini usitamani tu kufa, bora ningekufa, natamani kufa, natamani kifo kije. Usitamani kufa. Lakini umezongwa na mambo, umehiari kifo kwa sababu hujui kheri yako iko wapi. Muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nifishe kama kuna kheri katika kufa. Ya Rabbi niache niendelee kuishi kama kuishi kwangu kuna nini? Kuna kheri. Vile vile natanabahisha miongoni mwa mambo yanayofungamana na jambo hili la kifo, siku yoyote ikiwa umejikuta katika mazingira hayo, maana sote tutapitia hapo ndugu zangu, Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu walmautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu. Mauti ni mlango, kila mmoja ataupitia mlango huo, kila mmoja atapita. Kama vile unavyoenda airport pale ukapita katika zile gate za security ukapass kule, mara ukasikia mashini inalia, mara nini zile, kila mtu anapita pale. Hata ukiwa mfanyakazi wa airport unapita, ndo mlango, kila mtu ataupita mlango wa mauti, kila mtu. Na mauti ni glasi, ni kinywaji, kila mtu atakunywa, kila mtu atakunywa, isipokuwa hatujui tu tutaondoka vipi katika hii dunia. Abu Tamam anasema man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbab walmautu wahidun, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa kitu chochote kingine. Sababu ni nyingi, lakini kifo ni kimoja. Ukifa kwa risasi umekufa, ukifa kwa upanga umekufa, ukipigwa na gari umekufa, ukifa kwa malaria umekufa, ukidondoka na ndege umekufa. Anasema taaddadat alasbabu, sababu ni nyingi. Utaambiwa kafa na malaria, kafa na nini, sababu ni nyingi. Walmautu wahidun, lakini kifo ndo hicho hicho tu. Ya Rabbi, tuondoshe ulimwenguni kwa vifo vizuri ikifika wakati wetu. Na kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama kwa kile alichokiondokea, kile alichoondokea. Jamaa mmoja kadondoka katika hija, Bwana Mtume hija yake ya mwisho, kadondoka juu ya ngamia wake, kavunjika kichwa, kafa. Mtume kusema igsiluhu bima'in wa sidr, muosheni kwa maji na mkunazi, majani yake yale, La tukhamiruhu wala tamassuhu bitib, msimfunike kichwa chake wakati mnamtia sanda, wala msimtie manukato. Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiyan, kwa sababu huyo siku ya Kiyama atafufuliwa anatoa talbia zile, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Kwa hiyo hali ile ile, kwa sababu hujaji kule hafuniki kichwa katika mahdhuratul ihram, anaacha sehemu hii ya kichwa mpaka atakapotahallal. Yule mtu hajatahallal. Kwa hiyo Mtume anasema la, mkimkosha pia msimtie manukato. Huruhusiwi kutia manukato ukiwa katika hija, kwa sababu ni katika mahdhuratul ihram. Wala msimtie zafarani, yani kitu chochote cha kunukia nukia kama vile anavyofanywa maiti, hapana. Kwa sababu siku ya Kiyama atafufuliwa yuko hapa katika shughuli hii hii, na talbia anatoa mfululizo. Na atakayekufa mlevi, waliyadhu billah, atafufuliwa mlevi, ananuka pombe, kila kitu kwa ushahidi wake. Alkullu yub'athu ala ma mata alayhi walladhi yamutu sajidan yub'athu yawma alqiyamati sajidan baina yaday Allah. Atakayekufa yuko katika sijida atafufuliwa amesujudu. Naam. Kwa hiyo ikifika siku kama yako yangu imefika, na ukakata tamaa na maisha ya dunia, uko kitandani unaugua, unauguzwa, umekata tamaa. Maana ufika pahali mtu akasema hii ni safari. Watu wengi wanasema bwana, hii wanangu ni safari, safari hii imewadia. Huwa wanasema hivyo watu, mimi siponi, naondoka. Huyu ameshakata tamaa. Sasa ikifika siku ukikata tamaa aina hiyo, yafanye haya yanayofuata. Ukikata tamaa, akthir min dhikrillah, Uko kitandani pale, umeshakata tamaa, watu wamekukatia tamaa. Utaona watoto wako wameshakaa bunge bunge huko, wanauliza jamani, sanda vipi? Ipo sanda? Wanaulizana. Mzee anadaiwa. Tutakwenda kumchimbia kaburi wapi? Haya masala ukiumwa sana watu huwa wanayajadili, wewe mwenyewe una habari pale, lakini watu wanajiandaa, na wewe mwenyewe pengine utanaba, saa nyingine unawaita watoto wako, unawahusia, unawaambia nizikeni pahala fulani, msinizike pahala fulani, mtu fulani ananidai. Mambo mengi yanatokea hapo, saatul wafa. Basi ukiyakinisha kwamba unakwenda huko sasa, umekata tamaa na maisha, fanya yafuatayo: akthir min dhikrillah, mtaje sana Allah. Sasa katika kipindi kile sasa dhikrillah, wewe unazijua la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, msalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi. Fanya mambo ya dhikri kwa wingi katika kipindi kile ambacho tayari umeshakata tamaa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ulimi na moyo wako. Akthir min shukrillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nakushukuru ya Rabbi, hata hali ambayo umenipa wewe ndio unajua kheri yangu. Unamshukuru kwa ulimi wako na moyo wako. Akthir min qiraati alquran, kithirisha kusoma Quran. Maneno haya anayazungumza Alimamu Nawawi katika maelekezo ya Waislamu kuwapa hivi vitu, na bila shaka ni muktasaba au ni muktabasatun min huda nabii sallallahu alaihi wasallam. Fanya wingi wa kusoma Qurani ili ikija safari ikikuta hapo mbele uondoke vizuri, sio tena baba yenu mama yenu anaumwa, nyi kutwa mnamwashia bongo flavor tu hapo hapo, nyinyi kutwa mnamwashia channel zilizokuwa hazina maana, nyinyi kutwa mnazozana mbele yake, kucha mnakesha kwa kutizama vitu vya ajabu ajabu. Yani jiandae na vitu vyema. Qur'ani some kwa wingi, wewe mwenyewe au watu wako pale wasome. Akthir min qiraati alquran. Kitu kingine ambacho unanasihiwa kukifanya ukikata tamaa na uhai, ukayakinisha kwamba unaondoka katika hii dunia, ahsini dhanna billah, mdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema. Kumdhania Mwenyezi Mungu dhana njema, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, atanisamehe mapungufu yangu. Kweli mimi sikuwa mfanya ibada mkubwa, lakini rehma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Najua ataniepusha na moto, ataniingiza peponi. Rahmatullahi wasia. Mwenyezi Mungu ni Jawadul Karim, ni Wahabu. Yani wewe unamdhania Mwenyezi Mungu vyema, eh? Useme do, nakwenda kukipata sasa, ananisubiri mimi, nitakuwa kuni tu mwanangu mimi basi tena. Na wakati ule watu huwa wana panic, wakati wa kukata tamaa na maisha, kuna mtu ana panic, yani mtu anababaika. Ndio maana unakuta hata mtu akiumwa sana, mara pressure inapanda, akiambiwa daktari afanywe operation, anamuingiza theater, akifika daktari anaona pressure imepanda maradufu, hawezi tena kufanywa operation, ana panic mtu anaona, hey, ndo nakufa mimi, babaiko linakuja pale. Lakini wewe Muislamu huna haja ya kubabaika, kwa sababu hiyo ni njia yetu. Mdhukuru Mwenyezi Mungu sana, soma Qur'ani kwa wingi, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo wako na ulimi wako, fanya haya mambo. Miongoni mwa mambo pia unayonasihiwa uyafanye, mdhanie Mwenyezi Mungu vizuri, alafu pia wausie watoto wako au usia kuhusu watoto wako. Vipi yani, watoto wangu hawa ni wadogo, namuhusia baba yangu au babu yao, yani awalee watoto wangu bado. Yani mtu mwema ambaye atawalea watoto wako malezi bora ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Unatafuta pale kwa bwana, watoto wangu ukae nao wewe, usiwaache hawa, usiwatupe. Unaangalia mustakbali wao, yani utakapokaa katika mikono salama ya watu. Usie mambo mazuri kama hayo, na kuhusia vile vile na wasia, na vile vile raddul madhalim, Wal amanatu ila ahliha, ukiyakinisha kwamba unaondoka, kama ulikuwa umewadhulumu watu vitu vyao virudishe. Raddul madhalim, rudisha dhulma ulivyonyakua, ulivyonyang'anya, rudisha kabla hujafa. Ni bwana, kuna shamba kule ligrab nikanyang'anya, lile shamba sio langu, wanangu, lile shamba la fulani ibn fulani, mrudishieni mwenyewe. Raddul madhalim. Nilichukua hela za mtu nilinyang'anya, raddul madhalim, rudisha madhlama na amana. Amana zile amana za watu, rudisha amana kwa wenyewe kabla hujaondoka. Ni kurudisha dhulma na kurudisha amana. Wa talabul musamaha, na kuwatafuta watu uliokosana nao ukawaomba radhi. Haya yote ni mafundisho mazuri tunafundishwa kwa yule atakayekata tamaa na maisha ya dunia. Mtafuteni bwana fulani, nilimkosea bwana, naomba radhi, tusameheane, tusije tukaondoka katika hali ambayo tutakwenda kujuta huko. Sameheana na watu. Hivi vitu vyote hivi unavifanya wewe ambaye umekata tamaa na maisha, yani unaumwa mpaka unaona mimi nitaondoka. Hivi vitu uvifanye hivi ni vyako wewe uliyekata tamaa. Je, yule ambaye atahudhuria pale kwa huyo mtu aina hii afanye nini na yeye? Mtu yoyote atakayehudhuria mbele ya mgonjwa mahututi aliyekata tamaa, na we mwenyewe ukamuona kwamba huyu sura imebadilika, si tena mtu wa duniani, ni mtu wa akhira. Wewe sasa ufanye nini? Wewe ulikwenda kumkagua mgonjwa, wewe unatakiwa sasa ufanye haya yanayofuata. Kwanza, umtanabahishe ukimuona anakufa elhali ameghafilika na dhikri ya Allah, ile babaiko limemchukua ye, kazi yake ni kulani tu, anababaika tu, anasema hovyo tu. Mauti ana mzigo mkubwa. Wewe uliyekwenda pale sasa, mkumbushe la ilaha illa Allah. Ndio hii inaitwaje? Talqin. Mtume SAW salam anasema laqinu mautakum, wapeni talqini maiti wenu, yani wanaokaribia kufa pale, kalima cha la ilaha illa Allah, ili kiwe kilima cha mwisho anapoondoka. Kwa yule mtu aliyekata tamaa, Imamu Nawawi anasema kuna kwa yale aliyomkumbushia, kuna jambo moja ambalo nimelisahau. Ukiona umekata tamaa unataka kuondoka, isome hii dua mara kwa mara: Allahumma a'inni ala ghamarati almaut wa sakarati almaut, ya Rabbi, nisaidie katika hali ya mvinyo na ukali wa mauti, nipe takhfifu. Waghfirli warhamni, na unisamehe makosa yangu na unirehemu. Wa alhiqni birrafiqi al'a, nilete kwako nikiwa katika hali njema huko, usuhuba wa hali ya juu, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, au kuwa katika milki yake. Khafif alayya sakarati almaut, kama Mtume saa salam aliposema inna lilmauti sakarat au inna lilmauti la sakarat. Mauti yana vishindo, yana ulevi, yana uchungu. Unamuomba Mwenyezi Mungu a'inni ala ghamarati almaut wa sakarati, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma alhaqni, Allahumma alhiqni birrafiqi al'a. Ukifika ukimuona anakufa na ameshughulika na mambo mengine yasiyokuwa mazuri, roho inamtoka ghafilan an dhikrillah, ameghafilika na utaji wa Allah. Laqinhu, wewe uliyefika pale sasa, wewe mtoto wake, wewe rafiki yake, wewe mumewe, wewe mkewe, wewe jirani yake, mpe talqin. Na talqini ya mayit ni kusema wewe la ilaha illa Allah, ili kama yeye ni mtu wa haya mambo atachukua tu moja kwa moja.
Na yeye akaanza kusema la ilaha illa Allah. Wewe ukishasema wewe tu inatosha, anachukua na yeye la ilaha illa Allah, inakuwa maneno yake ni haya. Mara nyingine husema alafu akaacha kusema, labda akashughulika na mambo mengine, akatamka maneno mengine. Anaweza hata akauliza timu yangu ya Yanga imefungwa ngapi, na yuko kwenye sakaratul maut. Sasa anasema ukimwona ameingiza maneno mengine baada ya kusema neno la ilaha illa Allah, rudia tena la ilaha illa Allah. Yani usimkubalie kuondoka katika dunia na maneno ya kidunia, sababu Mtume anasema man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yani litakun akhiru kalima allati yantiqu biha almayit la ilaha illa Allah. Kwa hiyo usitosheke tu kwamba nishamwambia shekisema, kakisema ndio, lakini baadaye kumekuja tu ishu nyingine za dola imepanda umeshuka, zimekuja ishu nyinginezo za football, zimekuja ishu nyingine. Sasa zile ishu zikija welete tena, yani mpaka aseme neno lake la mwisho, atamke shahada. Wazi? Naam. Jambo la pili, istiqbalu alqibla. Ukimuona mtu yuko katika hali hiyo, ukayakinisha kwamba huyo anakufa, ukamuona kwamba anaondoka ulimwenguni, mwelekeze kibla, yani roho yake itoke akiwa ameelekea wapi? Kibla. Na kuelekea kibla kama anavyosema ulama, Sayyida Fatima binti Rasulillah alipokuwa anakufa alielekea kibla, uso wake ukawa umeelekea kibla, mkono wake ukawa chini ya shavu lake, yani kama ile staili unayolala kulalia ubavu, au kama vile tunavyozikwa kama vile tunavyozikwa makaburini, ndo kuelekea kibla. Pia ulama wengine wanasema unaweza kuelekea kibla kama kulala kimgongo mgongo, alafu uso ukawa unaelekea kibla, yani antanama mustalqiyan, umelala kwa mgongo wako alafu uso wako umeuelekeza upande wa kibla. Aina ya tatu pia kulala kuelekea kibla kwa miguu, kama alivyokaa huyu kijana, kama mlivyokaa nyinyi watu wa mbele, alafu ulale, alafu hichi kichwa kinyanyuke kidogo, ikawa ule uso unatizama sehemu ya kibla. Mnafahamiana? Zote hizo ni aina za kuelekea kibla, lakini nadhani nzuri zaidi ni ile kama tunavyozikwa. Makaburi yote ukienda utaona yamepasuliwa mfuko, shaki ile au mwana wa ndani, afu maiti anawekwa vile anavyoelekezwa kibla kule. Na wewe ukilala katika kitanda chako cha maradhi na mauti, elekea kibla aina hiyo, uso wako uelekee upande wa kibla. Ukimwona mtu anakufa, mwelekeze huko upande wa kibla, istiqbalu alqibla. Kitu cha tatu, taghmidu ainaihi, ni kufunga macho yake au kufumba macho ya maiti. Roho ikishatoka, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sema inna ruha tatba'uha al-ain au inna al-aina tatba'u ar-ruh, yani yale macho huwa yanaifuata ile roho, yanaitizama kana kwamba ndo ile inakwenda, nakwenda nayo wapi, kana kwamba nataka kuirudisha, hawezi. Kwa hiyo yale macho tu yana, kwa hiyo maiti mara nyingi inabakia macho yamekoboka. Koboka ni Kiswahili cha Kenya, yani macho yametoka hivi. Kwa hiyo wewe unatakiwa pole pole uyarudishe uyarudishe mpaka awe amefumba macho. Tayari? Naona mnaogopa, unayafumba. Hivi ndivyo Mtume sala salam alivyofundisha. Kwa hiyo usimwache, kwa sababu ukimwacha katika hali ile inakuwa ni mandhar rahib, anakuwa anatisha. Usimwache mtu akatisha kiasi kile. Mdomo unaurudisha kidogo kidogo, macho unamweka katika mazingira mazuri, ikiwezekana pia unamtoa nguo zile majinzi yake yale, unayatoa, unamfunika nguo nyepesi. Alafu Kumwelekeza kibla, kumfunika macho. Kinachofuata wewe sasa, wale watu wa nyumbani, wale watu wa maiti, uwakataze wasiseme jambo lolote baya, wala wasiombe dua mbaya mbele ya maiti. Hadithi ya Mtume inasema, idha hadartumul mayyita au almarid, mnapokuwa muko mbele ya maiti au mgonjwa mahututi, fala taqulu illa khairan, msiseme isipokuwa maneno ya kheri. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, sababu malaika huwa wanasema amin kwa kila mnachokisema. Kwa hiyo msiropokwe tu mbele ya marehemu, mbele ya mtu ambaye anakufa au akishatoka roho, semeni maneno mazuri. Inshallah huyu ni min ahli aljanna, inshallah Mungu amsamehe. Basi mkisema hivyo malaika msema amin, ya Rabbi awe miongoni mwa hao. Sio mnasema ile biashara yake ya kuuza gongo aliiacha huyo. Msiseme maneno maovu maovu, yeye mwenyewe yanamkera, yeye mwenyewe yanamuudhi, na malaika nao huwa wanasema amin kwa yanayosemwa pale. Kwa hiyo omba dua njema. Ndio maana tunaambiwa maiti watu muombee dua. So malaika wanasema amin. Wewe mwenyewe pale unamwombea dua mzee wako, mshamfunika macho, muombee dua. So malaika wanasema amin. Sema maneno mazuri, msiseme ovyo ovyo maneno yasiyokuwa na maana. Tena uwakataze watu wa nyumbani pale, wanawake, akina mama, watoto, wasichupe mipaka wakamwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya msiba ule. Kama nini? Mtume alikataza akasema, ana bariun, mimi niko mbali, minasaliqati walhaliqati washaqa. Hao watu watatu Mtume anasema yuko mbali nao. Minasaliqa, wasaliqatu hiya allati tarfa'u sautaha bilbukaa wanniyaha, tarfa'u sautaha binniyahati inda almayit au fi almusiba. Maana ya saliqa ni mwanamke ambaye ananyanyua sauti yake kwa kuomboleza kwa maneno yale. Mimi Mungu umenikusudia nini we Mungu we? Hujaona kumchukulia isipokuwa kipenzi changu. Mimi nitakuwa na nani sasa? Dunia nitaionaje mimi? Yani unaomboleza maneno yasiyokuwa na maana. Huyu anaitwaje? As-saliqa. Walhaliqa, mtu wa pili ambaye Mtume yuko mbali naye ni yule mwanamke mwenye kunyoa nywele zake wakati wa msiba. Kuna watu wananyoa upara wakati wa msiba kwa sababu ya ule msiba. Mtume anasema yuko mbali naye, allati tahliqu sha'raha inda almusiba. Washaqa, na yuko mbali na shaqa. Shaqa ni nani? Allati tashuqqu thiyabaha, akipata msiba anachana nguo zake. Hawa watu aina tatu Mtume yuko mbali na. Ukiwa mbali na Mtume ina maana uko mbali na rehema ya Allah, uko mbali na pepo, uko karibu na Iblisi. Kwa hiyo wape dawa watu wa nyumbani pale, waambie hadithi nyingine ya Mtume kwamba Mtume anasema hivi, laisa minna, si miongoni mwetu sisi, man latama alkhududa, mwenye kujipiga makofi wakati wa msiba. Tabia hii mara nyingi wanawake wanayo, unajipiga makonde magumi mpaka uso unavimba, anajipiga huku na huku. Mtume anasema si katika sisi, man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, si katika sisi atakayechana nguo wakati wa msiba, atakayejipiga makofi wakati wa msiba, atakayeomba au akanena maneno ya kijahilia wakati wa msiba. Bora ungenichukua na mimi. Umeambiwa usitamani mauti, unaotaka kuondoka uende wapi? Na lau Ibilisi, nani malakul maut atakuja, mbadilishane tukuchukue wewe. Usema huyo huyo. Sasa unafiki wa nini? Muombe dua, shukuru. Haya mambo tunaambizana kwa sababu katika majumba yetu tunayashuhudia. Na maal asafi shadid, vijana siku hizi hawajui chochote kuhusu mambo ya misiba. Kafa babake, Hajui maskini ampe vipi talqin. Ye kutwa yuko maskani, kuna masigareti na mabangi, yuko kwenye michezo, yuko kwenye viwanja vyake maaduda, hajui chochote. Ameona mtu katika hali anatafuta shekhe. Yuko mafrudh wewe umshughulikie mtu wako, mvue nguo, mfunge macho, mstiri, umkoshe, mkafini, umtie sanda, umpeleke ukamsalie mwenyewe, ushuke kwenye kaburi umzike. Lakini ukiwauliza leo, nani anaweza kuosha maiti wake? Nani amewahi kuosha? Nani? Ni wachache katika vijana. Vijana msibaki nyuma katika haya mambo. Itafika wakati mtaa mzima hatuna muoshaji maiti. Waoshaji sasa hivi wanatafutwa huko, na waoshaji wenyewe siku hizi wanakufa na wao wanakoshwa. Itabakia hakuna mtu. Sisi wenyewe tuyafanye haya mambo. Ukisikia pahali kumefiwa, nenda angalia sanda inakatwa vipi, inashonwa vipi, watu wanaosha vipi maiti, vipi anakafiniwa, vipi anaandaa, anapambwa. Ukisikia anapambwa maiti, anapambwa vipi, vipi anapelekwa, vipi anazikwa. We vijana na watu wazima, watu wazima kinachowachongea ni umri wao, kwa sababu nyinyi watu wazima mnavyoonekana hivyo, vijana wanafikiri mnajua kila kitu. Na kwa kweli umri wako wewe umeishi, umeona mengi, pengine umezika watoto zaidi ya wanne, mzazi wako umemzika, mamako umemzika, babu yako umezika, mjomba wako umezika, majirani hawakosei wanapokufuata wewe kusema bwana baba yetu amekufa, njoo utufanyie. Hawakosei kwa sababu wanajua unajua mengi. Kumbe pia kuna watu wazima hawajui kukosha maiti, kumkafini, kumvisha sanda, kufanya chochote. Yeye akisikia kuna mtu amekufa yeye anaogopa, anasema mimi bwana hata kumwangalia maiti siwezi. Sasa maiti wako pia njoo tushirikiane tumkoshe. Yeye lio tu analia kweli kweli ili apate kuonekana kwamba msiba umempata. Kumbe hataki kuingia chumbani kuna kumkosha babake, anatafuta excuse. Msifanye hivyo vijana, jitahidini katika mambo ya misiba, mambo ya kumwandaa mzazi wako, mtu wako wa karibu, uwe unajua each and everything, kila kitu unakifahamu, kwa sababu haya mambo hayakimbiwi. Haya mambo uyafuate, kwa sababu iko siku yatakufika. Na mavazi yako hayo unayopenda kuvaa hayo ya kanzu na kofia na lemba na joho pia yanakuchongea. Bwana ustadhi, njoo tustirie mzee wetu. Ustadhi wenyewe kumbe mwenyewe hata hujui hata namna gani anavyostiriwa mtu. Na hii haina maana kwamba kuanzia kesho uvue kanzu. Mavazi haya, mavazi na umri, unamchongea sana mtu. Na ukiwa shekhe kila kitu unaonekana unajua, kumbe kwa bahati mbaya maskini kuna mambo mengine wewe hajui. Waambie laisa minna, Mtume anasema si katika sisi, man latama alkhududa, anayejipiga makofi, washaqqa aljuyuba, akachana chana nguo zake, wadaa bidawa aljahiliya, na akanena maneno ya upuzi. Mtume anasema katika hadithi nyingine, inna Allaha la yuadhib bidam'i alain, Mwenyezi Mungu haatoi adhabu kwa macho kutiririsha machozi, wala bihuzni alqalb, wala Mwenyezi Mungu hamuadhibu mtu kwa moyo kuhuzunika, walakin yuadhibu bihadha au yarham, lakini Mwenyezi Mungu huadhibu kwa hiki, akatoa ishara hiki hapa, au humrehemu mtu kwa hiki. Maana hii hadithi nini? Kwamba katika msiba Mwenyezi Mungu hakutii hatiani kwamba unalia. Lieni katika msiba, lieni. Akina mama wasije wakafikiria wanazuiliwa kulia, lieni katika msiba. Watoto wake lia. So hakuna jambo kubwa kama msiba, hata kuondolewa na mtu wako karibu, lia. Ruksa kabisa na kukukanusha ewe Muhammad, usijali. Waliopita kabla yako mitume walikanushwa, Walikuja na dalili, walikuja na miujiza mbalimbali na vitabu vya mbinguni vilivyokuwa na nuru. Kesho mimi nitawauliza hiyo mtihani nitakupeni. Sasa atakayekuja hapo alafu asijue hiyo aya maana yake atakuwa nani huyo? Mtajeni wenyewe. Nani? Nasema pocho. Mtihani nimekupa kila kitu. Ni sawa sana yule mtu anakopia na anakosa. Sote tunajua kukopi, tulipokuwa tunasoma tunakopi. Basi Mwenyezi Mungu anasema nitakupeni mitihani, alafu hiyo mitihani inakuja, alafu tunafeli. Yaani Mwenyezi Mungu ametupa leakage, alafu hii ni kutupa kwanza, kutuonyesha kwamba kwanza anatupenda, alafu yakitokea wale wenye kujua na wenye akili, je, haya ndo yale alotuambia Mwenyezi Mungu kwamba anayaleta. Sasa hapo kutakuwa kuna kipi kigeni kwako? Mbona unababaika mpaka unasema bora ningekufa mimi? Si alikwambia atakupa mitihani? Au hakukwambia? Si alikwambia mapema? Kwa hiyo mafrudhu wewe akija ile mitihani, hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah. Haya Mungu alituambia haya, lakini hapo kidogo kuna taslia. Nilijua hili yatakuja tu kwa sababu Allah katuambia. Kwa hiyo anasema la tublawunna, mtaonjwa, mtaonjwa. Hizo balaa na mitihani ni katika mambo gani? Fi amwalikum wa anfusikum. Hapo Mwenyezi Mungu kaanza na mali, hakuanza na nafsi. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Mali. Kwa nini unafikiri imeanza mali, haikuanza nafsi? Kwa sababu mitihani ya nafsi ni kama hivyo, kuuawa. Si unasikia mara nyingine mtu ameuawa, kakatwa kichwa bwana. Siku nyingine ni mtu mwema, siku nyingine mtu mzima, siku nyingine mtoto, siku nyingine Mungu amekupa mtihani, umeuawa, umepigwa risasi, jamaa wamekunyonga, wamembaka mtu maskini, wamemuua. Yote ni mitihani. Mwenyezi Mungu la tublawunna, mtapewa mtihani. Na huyu mtu mzima wetu, wali wa Mungu huyu pia kauawa, Mungu kampa mtihani katika hilo. Mali imetajwa kwa sababu mali inawagusa wengi. Inawezekana kila mtu asiuawe, afe tu mwenyewe, afe zake kitandani, lakini mali inawagusa wengi. Ile kwamba umekuwa na mali ukafilisika ni mtihani. Ile kuwa mali unaitafuta huipati ni mtihani. Umefungua kibiashara chako kinakwenda vizuri, kimekuja kimefyekwa, ni mtihani. Hivi vyote hivi ni mitihani na inatokezea. Umeanza sasa kunyanyuka vizuri, biashara inakwenda vizuri, muda kidogo unaona mambo yamebadilika, mitihani hii ni mitihani katika mali. Mali inatugusa wengi. Hata pale unapokuwa nazo ukaambiwa toa zaka, nao pia ni mtihani. Toa swadaka ni mtihani. Nianza mnapewa maonjo mbalimbali kwa mali mlizopewa na nafsi ambazo Mwenyezi Mungu amekupeni. Ndio la tublawunna fi amwalikum, mtapewa mtihani, mtapewa mtihani. Yani anasisitiza la tublawunna, hii lamu ya kwanza na nuni ya taukid, zote hizo zina akid, zinathibitisha na kukokoteza, au ni kiapo. Wanaweza kusema ulama kwamba lamul qasam, wallahi mtaonjwa fi amwalikum. Kwa hiyo usione hali zinavyokuwa, hii ni mitihani. Allah anasema atatuonja, Allah atatuonja, na anatuonja, anatuonja ili apate kuona nani atasubiri. Kwa hiyo sema haya, Mwenyezi Mungu ashasema kwamba atatuonja nayo, msiba unakuwa mdogo, kwa sababu unajua, ndio maana Waislamu, ulimwengu wa Waislamu hauna maradhi ya stress. Marekani na Ulaya na wapi huko, haya maradhi ni mengi. Ndio maana ma psychiatrists ni wengi kule, watu wenyewe kutoa ushauri na saha ule.
Kitu kidogo mtu anapelekewa mtu ampe nasaha na nini, kuondoa yale msongo wa mawazo. Sisi Waislamu haya maradhi haya hayatakiwi kuwa kwa wingi, na kwa hakika si mingi kwa Waislamu, kwa sababu ya hivi vitu vya kutambua kwamba nimefanyaje, si riziki yangu, Mwenyezi Mungu hakuniandikia. Wallahi unapata relief ya hali ya juu sana kuliko kusema wallahi sikubali, ilikuwa ni haki yangu ile, sikubali, nitachinja mtu, sikubali. Yani hakubali kabisa, hakubaliani na qadar ya Allah subhanahu, tofauti. Lakini ile kusema alhamdulillah, ilikuwa si riziki, Mungu hakunipangia, Mungu hakunijalia, haya yote, kuna joto kubwa sana linazimwa katika moyo wa mtu, na ndio maana hatupati maradhi ya aina hiyo. Kweli unahuzunika, unapata pahali lakini mwisho wa yote sasa alhamdulillah, zikishuka hizi bala. Na kuna sunna au kuna mambo tumefundishwa katika dini, yakitokea mabalaa, mitihani, misukosuko, tufanye nini? Moja, ikitokea kama hiyo misiba tuliyoitaja, boti yako imezama, gari yako imeungua, shamba lako limewaka moto, mwanao kafa, mali yako imefilisika, yani ikitokea haya matatizo kama haya ufanyeje? Kitu cha kwanza al-istirja. Ukipata tu habari ya msukosuko na msiba, al-istirja. Istirja maana yake ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu anatakiwa ukipata msiba tu wote, bwana, shamba lako kule mwana kwerekwe limeungua moto, kitu cha kwanza ukisikia hizo habari sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sio lazima afe mtu ndio useme maneno haya. Hapo kuna dawa kubwa umeipa katika istirja. Ukisikia mtu amekufa, sema maneno hayo hayo. Ukisikia misukosuko mingine, sema maneno hayo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Istirja. Kitu cha pili, sema alhamdulillah. Sema alhamdulillah, namshukuru Allah. Urwa ibn Zubair alipokatwa mguu ule, anasema ya Rabbi, umenipa miguu miwili, na kushukuru kwa mguu ulioubakisha na kushukuru kwa mguu uliokatwa, yote na kushukuru. Si unaona mtu akisikia habari za kifo, inna lillah, alhamdulillah, ameshatangulia, sisi tunafuata. Unashukuru kwa sababu hadithi ya Mtume inasema anapompeleka mja wake kuchukuliwa roho, malaika wale kumchukua mtoto wako roho, wakirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu yasaluhum wa huwa a'lam, Mwenyezi Mungu anawauliza hali anajua kilichotokea. Ehe, qabadtum ruha abdi au waladahu, mmechukua roho ya mwanawe? Naam. Madha qala abdi, mja wangu baba mtu kasemaje alipochukuliwa roho ya mwanawe? Anasema starjaa hamidak, amesema inna lillah, akasema alhamdulillah. Tumemkuta baba huyu anasema maneno hayo. Anaambia malaika, basi ibnu lahu baitan fil janna wasammuhu bait alhamd, zawadi yake mjengeni kasri peponi, lipeni kasri jina hilo baitul hamdi, nyumba ya hamdi, kwa sababu ile neno alhamdulillah, jina lipeni nyumba yake peponi. Sema alhamdulillah kwa msiba unaotokea. Naam, haya ni mafunzo ghali ambayo mtume wetu katufundisha. Kwa istirja, inna lillahi inna ilaihi rajiun, sema alhamdulillah, kisha omba dua. Omba dua wakati wa msiba, ukitokea msiba wote. Mtume ametufundisha sema Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li au wakhlufni khairan minhu au khlufni khairan minha. Ya Rabbi, nipe ujira, nipe thawabu kwa haya ulionionja nayo, na nipe mbadala wa kile ulichonichukulia. Dua akafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, nipe mbadala. Imam Shafi anasema kuondokewa na mtu wako wa karibu ni msiba. Uondokewe na baba au mama mzazi ni msiba, lakini anasema kuzikosa thawabu za msiba ule na ujira wake ni msiba mkubwa kuliko msiba huu. Maanake ukiondokewa wewe na mtu, kuna thawabu unazipata ikiwa utasubiri.
Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha. Kuna thawabu nyingi unapata. Kwa hiyo kuondokewa ni msiba, lakini kuzikosa hizi thawabu ni mkomba msiba kuliko ule wa mwanzo. Kwa hiyo tusizikose zile thawabu katika misiba, tukawa ni wenye kupayuka payuka wakati wa misiba, tukawa tunapata dhambi badala yake. Naam. Kwa hiyo istirja, hamdala, addua. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, mtaonjwa katika mali zenu na nafsi zenu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika mtasikia kutoka kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu. Wa min alladhina ashraku, na mtasikia pia kwa wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, mushrikina. Hao ni Waarabu wa pale alipokuwa anazungumziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Yahudi na Nasara ndo ahlul kitab. Min alladhina ashraku, yani mushrikul arab, washirikina waliokuwa pale Makka. Mtasikia kutoka kwa makundi matatu haya, Wanasara na Mayahudi na washirikina, adhan kathira, mtapata maudhi mengi sana. Hawa watakuudhini sana nyinyi Waislamu mpaka leo. Mtaonjwa na mtapata madhara na maudhi kutoka kwa hawa watu watatu. Wala tasma'unna min alladhina utul kitab, na mtasikia kutoka kwa watu waliopewa vitabu. Wa min alladhina ashraku, na mtasikia kutoka kwa mushirikina adhan, udhia, maudhi, kathiran, mengi. Mtapewa kila aina ya majina nyinyi na Waislamu, mtazuliwa kila aina ya mambo, mtasikia kila aina ya mikakati, mtapata kila aina ya udhia. Na Mtume alivyoishi aliona haya. Washirikina wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na Manasara, walipanga njama Mayahudi kumuua Mtume zaidi ya mara moja, wakafeli. Mwisho wakampa sumu katika vita vya Khaibar. Unauliza Muhammad anapenda nyama gani? Anapenda mguu, steki zile. Anasema hii nyama ichomeni vizuri alafu mpelekee. Ikatiwa sumu akapelekewa. Bwana Mtume akatafuna. Yani wamefanya kila aina ya mambo, udhia huo. Bali si hayo tu, mushirikina wa Maka, wanafiki wamemuudhi Mtume mpaka kumchafua jina mke wake. Yote hayo ni katika udhia. Mwanamke mke wake sio mwaminifu, kafanya machafu na Safwan ibn Mu'attal. Yote haya ilikuwa udhia mkubwa. Wewe unaonaje watu wamzungumze mkeo, utuhumiwe hivyo, watu wazungumze kwa mitaani mitaani, mke wako ni mtu mzinifu mchafu? Udhia mkubwa. Mtume swalla salam anasimama anasema, jamaa wameniingia katika nyumba yangu sasa, wameniudhi. Mtume alisema hayo katika mimbar, mpaka anatafuta kwa sahaba zake advice, tufanye nini juu ya hawa watu. Mpaka Bibi Aisha akawa anaumwa alipozisikia hizi habari. Yote hii ni udhia. Na sisi Waislamu aina ya mambo hayo yote yanatukuta, lakini yakikukuta useme jamani, nyinyi bwana hamniachi, leave me alone, why me? Hamna vitu hivyo. Hii ni sunna ya maisha. Mwenyezi Mungu ameshasema kwamba yatakukuteni. Kwa hiyo yakikukuta na wewe, angalia, amemkuta ashrafu khalqillahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema adhan kathira wa in tasbiru watattaqu, na iwapo mtasubiri na mtamcha Mwenyezi Mungu. Watattaqu yani taj'alu bainakum wa baina Allahi wiqaya fima harrama anhu wa fi ma'asi, yani mweke kinga. Watattaqu, na mkaeka kinga, ndo ulama wakafsiri moja kwa moja, na mkamcha Mwenyezi Mungu. Mkaeka kinga ya nini? Yani kinga, mkajikinga na yale yaliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu, mkaeka mbali nafsi zenu na mambo ya haramu, mkaeka mbali nafsi zenu na yale yaliyokatazwa. Fa inna dhalika, hakika hayo, min azmi al-umur, ni katika mambo ya kuazimia ya kuyafanya. Kama mtu anaazimia kufanya mambo, basi afanye hayo ya kusubiri na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tasbiru, kama mtasubiri, watattaqu, na mtamcha Mwenyezi Mungu, fa inna dhalika, hakika hayo, la min La min azmi al-umur, la min azmi, kuna lamu hapa, min azmi al-umur ni katika mambo ya kuazimia.